GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677066551 au alama ya kujumlisha 861382972152 7.
Mheshimiwa James Mbatia wa Joseph Roman Selasini.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa haraka haraka namshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia afya njema na sote kuweko hapa. Ya pili ni washukuru Watanzania wote kwa ushirikiano waliotupatia katika kipindi chote cha Bunge. Na tatu ni shukuru wananchi wa jimbo la Vunjo kwa kuniweka hapa na kuwakilisha. Kipekee ni shukuru Vunjo Development Foundation VDF chini ya Baba Askofu Dr. Martin Fatael Shao kwa kazi kubwa tuliyofanya miundombinu, elimu, afya katika jimbo la Vunjo. Tatu, Mheshimiwa Spika, jimbo la Vunjo lina shule za msingi zaidi ya 144 na za sekondari 74. Mwaka jana tulivyokuwa tunafanya tathmini ya nchi nzima kule Arusha tarehe 13 na 14, Tanzania tuna tatizo la vyoo kwa takribani 60%. Je, bajeti hii, na hii ni haki msingi ya kuweza kukuza utu wa binadamu. Leo hii karne ya 21 tuna tatizo la vyoo takribani 60%, matundu ya vyoo. Hata mwaka jana rais alivyokuwa kule Mwanza, wanafunzi Mwanza mjini anasema wako 1320 wana matundu ya vyoo 132 tu, wakati ni tatizo kubwa na linadumaza utoto wa watoto wetu. Mheshimiwa Spika, upinzani sio uadui. Upinzani sio uadui. Lakini kwenye bajeti hii, na nasema kwa authority kabisa, waziri alivyowasilisha hoja yake hapa, rais anasema maendeleo hayana chama, lakini kwenye bajeti sisi wote tunalipa kodi, lakini bajeti inasema wachaguliwe wale wenye vazi la kijani tu. Na kwenye katiba tuliyoapa hapa bungeni tuliapa kuto kufanya, kuilinda na kuiheshimu katiba ya Jamhuri, na katiba inakataza ubaguzi. Sasa inakuwaje tulipe kodi sote, lakini kwenye uchaguzi, na rais anasema atahakikisha haki inatendeka kwenye uchaguzi, na aliniambia hata mimi, lakini serikali inaleta bajeti hapa inasema ya kuchagua wa kijani tu. Maana yake nini? Yaani tunazungumzia umoja wa kitaifa, tunazungumzia taifa lisifarakane, na wakati wa vita vya kiuchumi, nakubaliana kabisa na Mheshimiwa Waziri, tunatakiwa tuwe wamoja kama taifa ili uchumi wetu uweze ukawa endelevu na unaokuza utu wa binadamu. Sasa Mheshimiwa Spika, kwa nia njema kabisa, suala la COVID-19, suala la virusi vya corona limeathiri dunia nzima, ni janga la kidunia na tunakubali kabisa. Mimi mtaalamu wa majanga, ninajua kupata taarifa sahihi na kushiriki pamoja bila kugawanyika, na nikiri hata Mheshimiwa Rais nilimshauri, naye alilisema hadharani kwamba wakati tukiboa kwenye vita vya aina yote inabidi tuwe ni kitu kimoja, tuwe na sauti moja, tushirikiane pamoja. Tanzania kwanza, vyama baadaye. Hivi vyama tunapitia tu katika kuhakikisha Tanzania inakuwa sehemu salama na nzuri zaidi pa kuishi. Sasa bajeti hii inaonekana kupeleka, tunasahau jukumu la kwanza la kuipenda taifa la Tanzania, tunaenda kwenye misingi tu ya vyama vya siasa, vyama vinapita tu. Lakini je, taifa la Tanzania tunafanyaje? Tunajua corona ipo na tuko kwenye vita, corona ipo na inayoleta athari kubwa zaidi ni hofu. Lakini kama taifa tukijitahidi kutokuwa na hofu, tukijitahidi kutoa taarifa zilizo sahihi, zitasaidia katika kukuza uchumi wetu na uweze kuwa endelevu kwa maslahi ya wote. Mheshimiwa Spika, Watanzania inabidi tuwe na mifumo ya kodi ambayo inatabirika, mifumo ya kodi yenye ufanisi, mifumo ya kodi inayoaminika. Sasa ukiangalia kwenye bajeti hii na ukiingia hata sekta ya utalii, ambapo 25% ya mapato yote ya taifa yanatokana na sekta ya utalii, fedha za kigeni. 25% ya fedha zote za kigeni zinatokana na utalii. Tumeathirika sana kwenye sekta hii. Ukienda kwenye hoteli zimefungwa za kitalii, ukienda hali ya ajira ambazo kwa zinatokana zaidi ya milioni 1 kutokana na kuajiriwa kwenye sekta ya utalii, wako vijiweni, hali ni sio nzuri. Sasa na dunia tukubali, Kwamba dunia haijaweza kupata majawabu sahihi namna ya kupambana na corona, ikiweko hata Marekani yenyewe na nchi nyingine zote. Sasa inabidi tutulize fikra zetu. Waingereza wanasema, au John Garang alitufundisha kwamba you fight while you talk and you talk while you fight. Sasa tuunganike pamoja kuwa na fikra ambazo ni endelevu, tuwe proactive, tusisubiri kuwa reactive. Na hii inatuleta pamoja. Hii ni vita, ni yetu sote. Sasa tukiri kwamba tatizo lipo, na kwa kuwa tatizo lipo, basi tuwe wamoja, badala ya kufarakana, badala ya kuingiza cheap politics katika masuala ambayo ni muhimu kwenye maslahi endelevu ya taifa la Tanzania. Mheshimiwa Spika, kwenye kodi, naomba tujenge mifumo ya TRA ambayo ni endelevu, mifumo ya TRA yenye kutoa haki, taasisi ambazo ni imara, na tutakuwa tumetekeleza lengo la 16 la malengo endelevu ya dunia. Tukiri hali ya tabia nchi, miundombinu ya taifa letu iko kwenye hoi bin taabani, ambayo imeleta maathari kubwa katika nchi hii, na hiyo inaathiri pia uchumi wa taifa la Tanzania. Sasa namna gani tunawekeza kwenye miundombinu hii tukiwa wamoja? Na kwa kuwa rais anasema, na mimi naamini hivyo, maendeleo hayana chama, ambayo anatakiwa yahudumie watu wote bila ubaguzi wa aina yote. Kwa kuwa sheria inaruhusu sote tuweko ndani ya bunge hili, sote tunaruhusiwa kuwa Watanzania, basi tuhakikishe tunatekeleza yote haya kwa lengo moja kwenye wimbo wetu wa taifa, kulinda hekima, umoja na amani, ili tukiingia kwenye uchaguzi. Uchaguzi ni tukio tu, uchaguzi ukipita Tanzania bado inaendelea kuwepo. Kwa hivyo tuwe wanasema great minds discuss issues, but ordinary minds discuss events, but simple minds discuss ideas. Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kwa kunipa nafasi.
Asante.